Mary. Mary, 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 Mary.
Usimpige Masai.
Mary, unajua anaweza tandika wewe.
Wa?
Ni nini shida ni nini? Mary, shida ni nini? Unajua kama si hawa vijana naweza kutandika vibaya sana wewe. Unajua naweza ni laani wewe. Unajua naweza laani kabisa wewe kama msichana wangu na upotee kabisa.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi, mimi najulikana kama BrightonTheePL. Ukiangalia hapa niko maeneo fulani panajulikana kama Maasai Land. Yaani nimekuja kutafuta babake Mary, nilisikia alikasirika hadi akatoka pale kwake, mwanae alikuwa anaishi pale Nairobi, akakuja hadi Masai. Pale nyuma niko na director wangu hapa anajulikana kama vile Saba the Humble Boy. Anahakikisha kwamba kazi ambayo anafanya pale inacheza hapo kwa screen zenu iko kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, niliwaambia tumefika 50,000 subscribers eh. Kama hujacheza kama wewe subscribe kwa hiyo channel yangu tafadhali, tufike 100,000. Si uchangamke sasa hivi alafu mambo yatakuwa ni fresh zaidi. So nataka nifike pale kwa Masai nipige naye story moja mbili tatu nijue mambo yatakuwa vipi. Unajua hapa director na kuna vile niko na uoga kidogo. Maanake unajua hapa si kwetu, lakini nitacheza kama mimi. Ama namna gani? Aha. Shikamo.
Sawa kijana, namna gani?
Niko poa sana.
Wewe unapigia mimi simu.
Nilikuwa nakutafuta kidogo.
Sasa mimi nilikuja huku nyumbani nikaona nikuje nifanye mambo mawili matatu. Sasa naona bado nang'ang'ana na kuangalia mfuko yangu.
Naona uko kazi.
Eh.
Wewe hii kazi ni utanipea anaitwa huyu anaitwa mbuzi, utanipa mbuzi mmoja.
Na kama napatia mimi pesa, mimi nitapatia wewe mbuzi.
Hizi zote ni zako hizi?
Sasa hiyo ni mali yangu.
Hadi zile huko.
Yote hiyo ni mali yangu yote. Hata vijana yangu unaona ingine ni ile imekaa kule, ile ndogo nilikuwa nakwambia ile imekaa huko.
Oh.
Kwa hiyo nimeona nikuje huku nyumbani.
Kumbe Nairobi na kwangu umeficha white.
Si hivyo, unajua lazima kule ni kazi.
Nini likufanya ukatoka pale kwako Masai?
Eh. Mi bado toka kule. Bado nakuja nyumbani likizo kidogo kidogo, nakuja naangalia mambo na nyumbani. Hii kijana nilikutuma umeniletea?
Ule kijana ni kama nimekuja naye ila amebaki kwenye gari.
Eh.
Lakini nimekuja tupige story kidogo tuone itakuwaje.
Sasa mbona unaacha kijana ndani ya gari? Naacha kijana ndani ya gari namna.
Yule pia ni kijana wako yule?
Nilikwambia aya, huyu ni jirani. Sasa ni jirani tunatembea na kijana wangu ile sasa ile ndogo ni ile imekaa kule.
Huyo ni jirani? Oh, wale wenye wako huko.
Ni ile moja.
Oh, so
Sasa nakuja tunachunga mbuzi, tunaangalia mifugo hivi kidogo kidogo. Eh.
Hawa wote ni wako hawa?
Sasa mbuzi zote ni zangu. Eh.
Hadi hawa.
Hiyo yote ni yangu.
Kumbe uko na mali. Director, unaona vile kuna mbuzi wengi pale bana.
Mimi nafunga mbuzi sana. Eh.
Hii ni kazi ya Mary wakati alikuwa Norway ama ilikuwa ya nani?
Sasa hii ni mali yangu kutoka kitambo. Nilikwambia mambo na pesa ya msichana wangu, mimi sina shughuli naye kabisa.
Au kunategemea yeye?
Eh.
Hiyo ni sawa. Unajua kuna vile nilikuwa nakutafuta.
Mimi ni mtu amejipanga, mimi nimejipanga. Eh, hata Nairobi kule ukase uchungaji na malizana naye huko nakuja tena nachunga hata mifugo ya Mwenyezi Mungu pia. Eh.
Ni kweli. So uliacha kazi yako ya Nairobi ama ulikuja kutembea kidogo?
Bado acha kazi. Huku nakuja tu likizo kidogo tu miezi 2 3.
Ukikuja kwako unakaa mtu mwingine, ukiwa pale Nairobi dressing code ni kitu kingine tofauti.
Unajua nyumbani ni nyumbani. Lazima hasa ukae kama wazee wa nyumbani. Eh.
Ni sawa. Sasa ile story yako na mtoto wako ulimaliza vipi yani?
Msichana bado yuko tu hapa nyumbani. Lakini bado nilimwambia hata atanifuata. Tuone vile inafanana namna gani. Lakini bado nangoja ile kijana anieleze ameamua namna gani, anataka kuoa msichana yangu ama bado.
Bado?
Na unajua watu wamesha bale wale.
Ya, ni kweli.
Washakuwa wakubwa, unaona mtoto akishakuwa mkubwa unajua anajichagulia vile anataka. Saa zingine
Msichana wako ndo huyo hapa, tunaweza ongea naye kidogo. Yeye pia umeweza kumfunza kuchunga mbuzi.
pia unaweza zungumza na yeye. Yeah.
Sasa.
Anachunga pia mbuzi. Eh.
Simwambie akuje kidogo tuone ni aje.
Wewe Mary, wewe ne. Nataka kuja anaongea na yeye.
Mary, mambo?
Poa.
Unakumbuka rafiki yako?
Eh, namkumbuka.
Sasa amekuja kutembelea tena. Anauliza.
Amefanya poa.
Unaona unafanya kazi ya kulinda mbuzi. Na ni wengi. Hapa mtu akiona wanapenda mbuzi ngapi?
Sasa itategemea na masomo ya msichana.
Ama ng'ombe?
Kama Shajiki nasoma vizuri, masomo ya juu natoa mali juu kwa juu. Kama na ya chini chini natoa tu mali chini chini. Eh. Sasa kama hii nasoma zaidi, sasa sijui kama hii kijana ndio unasema anaitwa kitu gani?
Kwa anaitwa Mfalme.
Sasa sijui kama ataweza lipia mali ya hii msichana. Na nitaongea tu na yeye kama anakuja anazungumza. Lakini bora
Director unasema aje? Oh, director anasema tusonge hivi ndo kazi yake iwe rahisi kidogo.
Unataka tusonge mpaka wapi kijana?
Sasa Masai, Baba Mary, nimekuja niwatafute kidogo. Hapa ni Kajiado ama ni wapi?
Sasa huku ni panda Isinya. Huku ni nyumbani huku.
Oh. Sasa mulisolve hii story ama nimekuja kuharibu tena?
Sasa niliongea na msichana. Msichana akanieleza kwamba anapenda hii kijana. Na nikauliza kwa nini bado leta nyumbani. Sasa hata anatoka tu Nairobi na yeye nikamwambia hata twende tutatembee nyumbani ndio tuone venye itakuwa namna gani. Na wewe ukaniambia utaleta kijana. Lakini msichana wangu ananiambia anapenda hii kijana sana. Lakini makosa ni kwamba hajaleta nyumbani.
Hajamleta nyumbani. Kweli. Mary, unasemaje kuhusu hiyo story?
Ndamleta. Nilikuwa nangojea hizi scandals ziishe kwanza na hiyo hasira itulie kwanza ndo nimlete.
Hasira ya nani sasa? Ya babako ama ya nani?
Wote, baba na mama, ndo nisimlete alafu hasira ipande juu amfanyie kitu mbaya. Hiyo ndo nilikuwa naogopa.
Hapana ogopa. Mimi nishaelewa kama mzazi. Mimi nishaelewa wewe nisha msichana wangu mkubwa, wewe ni wa kipekee. Sina ingine. Sasa kama nafukuza wewe ndafukuza nibaki na nani? Na bado nishazeeka. Sasa
Nilisikia unangoja mjukuu, huyu anakuzalia mjukuu very soon.
Mimi nieleza kitu kama hiyo. Sijui yeye na akasema namna gani.
Na nasikia huyu kuna video fulani amefanya kwa channel yake. Niliona akisema kwamba ni kama ashatoa hiyo mimba. Umesikia hilo jambo?
Bi bado jua. Mary, mtoto iko.
Bado sijamtoa. Ni pressure ya ground. Bado wako.
Pressure ya chini ya namna gani ground hii inafanya kitu gani?
Watu wanasema niko under depression. Wengine wanasema nimetoa mimba lakini sijatoa.
Lakini bado toa.
Bado sijatoa.
Iko. Ya hii kijana bado. Karibu anashangaza mimi.
Kijana yupi? Unajua ni watatu.
Sasa ni gani hii mfalme analeta?
Mfalme.
Oh. Sasa mimi sina wasiwasi kama mtoto iko salama, mimi kama mzazi sina shida. Lakini bado hii kijana kwanza sunileta hii kijana tuzungumzie hii mambo inaisha haraka haraka. Unajua? Saa zingine kama mzazi unajua maana nakuja huko na nifuata kumonyesha Nairobi na kuasha Nairobi na nifuata nyumbani. Sasa sijui namna gani. Rudisha bandai.
So like Mary, unataka huyu kijana akuje hapa uongee na babako ama unataka afanye aje? Unajua wewe ndo the sole side hapa.
Nataka akuje waongee.
Unataka kuja uongee. Unajua baba Mary alikuwa anasema jana, ilikuwa juzi. Alisema juzi ya kwamba ulimnyang'anya ATM card yake, ukamnyang'anya kila kitu, ATM, passport.
Sasa unajua saa zingine
Hebu nielezee kidogo hapo ilikuwa aje?
kama mzazi lazima una control vitu zingine kwa nyumba.
Hii ni kijana yako pia hii?
Sasa hii ni ya jirani, bado ni ile shangazi yangu ndogo ingine. Sasa nakwambia yangu ni moja ile natembea huko.
Oh, eh.
Ile ndio moja hii tu. Ile ndogo. Sasa unajua hii kuchukua safakadi hizi bidhaa za msichana wangu ni kuangalia controlling ya pesa yake. Unajua lazima tuangalie controlling ya pesa anatumia namna gani. Na kama hakuna dhibiti ya pesa, kama unasema ananunulia mwingine nyumba, sijui nyumba ama analipia school fees. Na bado ako na mjengo na anafanya. Unaona hii kokoto? Hii kokoto alimwaga hapa. Hii kokoto nakuja na mwaga, bado peleka nyumbani. Sasa ni lazima ningeangalia matumizi yake ya pesa anatumia namna gani. Hii. Sasa nione ako namna gani. Nitarudishia, mimi sina shida na sitaki pesa yake. Hii.
Hebu elezea babako vile ulikuwa unasema pale. Asije akasema labda unajua pia mafans wako na ile hamu ya kujua kweli mambo yako vipi pale. Hebu muelezee babako hapo.
Si nilikuwa nataka nipatie ATM card yangu. Niwaondoke niende, nisikue mzigo kwao, nisiwape stress.
Ndio huyo mwambie, si mimi naambia, mwambie ndio huyo. Iko live on camera.
Daddy, nilikuwa nataka unipe ATM niende mahali pengine nisiwape stress, nisikue mzigo.
Gari nasema aje? Hii. Sasa wame nyumbani. Sasa wame nyumbani na mzee ama namna gani?
Kaka, niko Isinya.
Niende niishi peke yangu.
Namaliza na Masai alafu nitakupigia, niko na gari hapa nitakuja faster.
Sasa wewe unataka kwenda nyumbani, nyumbani nyingine kwa nani?
Haya bro.
Unataka kwenda kukaa kwa nani?
Kukomboa nyumba.
Na hii kijana hii nasikia naitwa umeacha iko gari.
Mfalme.
Ako kwa gari ya.
Unaenda kukaa na yeye ama namna gani?
Akikubali tutaenda kukaa na yeye.
Sasa naishi na yeye namna gani?
Si ndamleta.
Sasa unaona sasa Mary ile mambo nashinda nakwambia. Sasa hii umepanga lini?
Nitamleta kwanza.
So nataka kuishi na huyu kijana tena mfalme.
Eh.
Sasa natengeneza mambo kama mzazi na wewe unakuja bado kuleta mambo ingine.
Nilikuwa nataka kumleta kwanza.
Sasa tumleta aje sasa kwanza aje? Sasa ona, unataka kuhama nyumbani. Nimekuja huku nyumbani ni kijana natafuta mimi. Tukuje tuongee maneno. Mary. Mary.
Usimpige Masai.
Mary, unajua naweza tandika wewe.
Wa?
Ni nini shida ni nini? Mary, shida ni nini? Shida yako ni nini? Sasa unataka kwenda kukaa kwa nani? Hata bado hujaleta kijana na unataka kutoroka kwenda wapi? Shida hii ni nini?
Sitoroki. Nenda tu kukomboa nyumba.
Utakomboa nyumba, hii nyumba yote unaachia nani? Nairobi unaachia nani? Ingine hata bado jenga, unaachia nani?
Nitamaliza kujenga baadaye.
Unamaliza kujenga baadaye kitu gani? Wewe ni mtoto namba ngapi? Wewe unasaliwa na nani?
Wa? Unakasirisha mzazi.
Leta ita hii kijana, leta hii kijana.
Atakuja tu.
Leta hii kijana. Hata leta hii kijana, hata nakasirisha, leta hii kijana.
Wa? Eh?
Leta hii kijana.
Hebu songeni hivi msikanyage mawe iwaumize.
Leta hii kijana.
Wa?
Sasa ni kazi, ati unasema unataka kwenda wapi? Ama ni kwa hii nyingine ya tatu, wewe bado ni mfalme. Na nataka kutoroka na bado hata hajakuja.
Sitoroki, namleta.
Shida ni nini?
Unajua shida hapa ama kitendawili wa
Unajua kama si hawa vijana naweza kutandika vibaya sana wewe. Unajua hai. Hii ndio kijana, ita hii kijana ingine, ita hii kijana iko wapi? Umesema gari iko upande gani?
Nimempigia. Ako huku na gari. Nimempigia wanakuja hivi.
Hebu kuja, mwambie akuje.
Unajua shida, huyo mfalme anasema mimba si yake.
Mwambie akuje. Ha!
Na anataka kusema ya kwamba anataka kuenda kuishi na mfalme. Unaona hapo kuna shida. Mary, utaishi aje na mfalme na mfalme mwenyewe anasema mimba si yake? Unaona atakubali?
Sasa
Tutafanya DNA.
Tafanya DNA.
tena DNA ni kitu gani? Unaenda kutest kitu gani? Kama unasema si yake tena. Wewe unataka kutoroka nyumbani, nikupatie ATM. Ah. Si. Unajua kama si hivi hata hivi vijana iko hapa hivi naweza tuanga wewe vibaya sana wewe. Unaangusha nani? Mimi naharibu pesa yangu nikisomesha wewe na bado.
Wa?
Ita hiyo kijana. Ita kijana kuja.
Acha nimpigie simu.
Ita kijana kuja. Ita.
Nimpigie simu.
Si. Ah.
Wa?
Yaani we Mary, shida ni nini? Nitoe Nairobi naleta nyumbani. Bado nadhani nimeacha stress Nairobi. Bado nafuatishwa nyumbani. Ah.
Mary, hebu apologize kwa mzazi wako juu kwa ile video ulikuwa umeongea vibaya ukasema wewe ni mtu ambaye umefikisha umri wa miaka 18.
Hiyo sikatai. Ni katai sikatai. Yameshakomaa lakini sasa hata kutoka nyumbani aende wapi? Sasa kuna rika gani? Sasa ataenda kukaa wapi? Na nani?
Lakini unajua kama amekomaa sasa, kama pia wewe umekubali like amekuwa mtu mkubwa, unajua unafaa kumpea ile freedom.
Ni sawa, lakini sasa kutoroka nampatia yeye ATM aende akakae peke yake.
Yaani uhuru wa kufanya jambo ambalo anataka.
Tena nasikia anasema kijana mimba si yake. Anaenda kufanya DNA. Kwani nalala na watu wangapi?
Uko ATM yake iko hapa Lemayan.
Iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba.
Ndiye.
Wewe unataka ATM yako? Unataka upewe leo ama lini?
Tukirudi home.
Mkirudi home. So hutaki kukaa na wazazi wako tena?
Nataka kwenda kukomboa nyumba.
Hutaki kukaa na babako ama mamako? Mamako yeye alibaki Nairobi?
Eh.
Wewe unajua unapea wazazi stress. Sasa naona kwenu mko na mifugo hapa. Hakuna njaa, nini inakutorosha nyumbani?
Hao ni wa babangu. Nataka kwenda kujitafutia zangu.
Anataka kwenda kujitafutia hivyo ndo anasema. Si umwachilie aende huyu.
Hata nimeshindwa, hata nimeshoka. Ita kijana nipatie hata bure. Ita kijana nitandike kidogo naende. Ita kijana.
Kutandika tena Lemayan kweli. Hiyo itakuwa poa.
Ita kijana, ita kijana.
Eh?
Kama nafunzana, hii tabia ya vijana, unajua hii vijana nafunzana ama hivyo ndo mnafunzana kule Nairobi.
Huku mimi nakuanga
Unajua enzi yetu hatukuwa hii tabia iko.
hata mimi tabia yangu iko tofauti sana na yao wengine.
Sasa inatoa wapi? Nafunzwa na nani? Anafuata ya nani?
Mary, tuelezee.
Damu yako ni ya nani? Ya mamako ama ni ya babako?
Wote wawili.
Sasa wote wawili nani? Mama ametoroka kaenda kuishi peke yake. Na sasa wewe unatoroka naenda kukaa na nani? Ukipata matatizo kule nje, mtoto wa LEMAYAN anatesekea huko. Mtoto wa LEMAYAN anatesekea kule. Wewe utasema namna gani? Watu watasema namna gani? Kina Pespes watasema namna gani Mzee Pespes?
Mamangu hakai kwao.
Sasa akai kwao.
Eh, kwako.
Atakaa kwa nani? Kwangu. Na akatoroka, alitoroka kama wewe. Sasa kama anapata mtu anataka kwa wewe, leta nyumbani. Hiyo ndio nimesema. Sijakataa ukiolewa. Kuja na mtu nyumbani. Nitazungumza na yeye, na leta wazazi yake. Sasa nataka kutoroka kwenda kule nyumbani, wewe unataka kuleta aibu kwa nani? Mary.
Mm?
Mary nitamuke, nesa talani wewe hata uende hata upotee kabisa. Ni lani? Sasa shida ni nini? Sasa naulizi. Wewe unataka kwenda kukaa kule mbali, kukaa kule mbali. Na ukipotelea kule. Unajua naweza laani wewe saizi. Unajua naweza ni laani wewe.
Mm-mm.
Unajua naweza laani kabisa wewe kama msichana wangu na upotee kabisa. Na niseme hata sije kuwa na msichana kama wewe.
Usinilaani.
Unajua nilikwambia kama ingekuwa kama si hawa vijana wawili au hivi vijana mbili. Ningekuwa nishakunyorosa vibaya sana.
Usinilaani.
Mimi naweza laani wewe kabisa.
Pole. Daddy pole.
Pole namna gani? Ah!
Usinilaani.
Toka hapa enda. Enda kwanza nyumbani. Toka. Somo. Somo, somo, enda, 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 enda. Somo kabisa.
We.
Msichana analeta hey.
Hii ni aibu. Ng'ombe, mbuzi wanaenda kwa barabara.
Nini nini?
Wasikanyagwe pale. Songa hivyo uangalie mbuzi wako vizuri. Wa.
Rudisha pande. Asante barabarani.
Wako sawa?
Yako sawa.
We, sasa mzee.
Ah, hata naudhika sana. Huyu msichana anaudhi sana. Huyu msichana anaudhi sana.
Na nisikia we ni pastor.
Mimi ni mchungaji. Sasa aibu kama hii ndogo ndogo kama hizi ndio sababu nataka. Naona msichana namlea vizuri. Na ukiangalia hata msichana ako na maadili, akaangalia anang'ara vizuri.
Kweli eh.
Amekula amekomaa vizuri.
Yale mambo na kitamaduni amfuatilii sana siku hizi yani.
Sasa mimi unajua mambo ya kitamaduni nyingi sana tunaachia kwanza kidogo. Unajua hii ina mimi najua Mwenyezi Mungu nimeokoka.
Kwanza wewe ni mtu ambaye unajua Mwenyezi Mungu pale.
Sasa unajua mambo ingine kama hii ya kitamaduni, unaangalia msichana kama anachagua mtu mwenye anapenda, unaona tu ni vizuri, wacha tu wakae waishi vizuri, bora unaleta wazazi, tunaelewana, tunajua hii msichana anaenda mikononi salama.
Wewe fanya hivi, endelea kuangalia mbuzi wako, acha nikuje na mfalme. Sawa?
Na harakisha kijana tafadhali.
Director, wewe naomba ubaki hapa.
Na harakisha hii kijana, nataka sana. Na naudhi sana hii msichana.
Ay. Wa mfalme, sijui mzee hata kufanya aje. Wa mfalme. Hebu kuja hivi bro. Baba Mary anakutafuta sana. So nataka utoke hapa kwa gari tuende hivyo, sijui mtuongee aje na yeye.